And so I have to join others who will be able to shield me and I work with them even as a team, ndio nifikie lengo langu la kuweza kuokoa Wakenya.
Ili ufikie lengo pale. Kuna baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema you are being opportunistic. Kutokea pale Kibra ilikuwa ni kumlock out Kalonzo Musyoka. Wasemaje kuhusiana na swala hili?
No, mambo ya Kalonzo Musyoka tulimalizana nayo mapema ukambani. We are not locking him out. I mean, locking him out from where? He's already out. We are not locking out because this is a man, this is a man, there is no kingpin.
Yeye ndio kingpin wa Ukambani.
He's not a kingpin of Ukambani. Kuna mtu mwingine aliniuliza juzi akasema ati myself, Kibwana and Ngilu are undermining Kalonzo. If you are being undermined, means that you are no longer there. A kingpin can never be undermined. And me, I respect Kalonzo Musyoka, and I get very angry when I hear people insulting Kalonzo Musyoka, wakimtukana, because Kalonzo Musyoka has had his time and he needs to be given respect. He should be talked to and talked about with respect.
Naam.
Unamwongelesha na heshima iliyopo, lakini sio kumtukana. But Kalonzo Musyoka is an individual.
Naam.
But we've got millions, close to 4-5 million people who are in Ukambani, who have really not seen any impact of his development. So it can no longer be about an individual, it is about the masses. So we are changing the way the perception of people of who is a leader. A leader is the one who provides. A father, baba si yule anavaa suti, alafu anakaa kule anakula nyama choma, wakati wa jioni anakula yuko sawa kabisa, alafu akifika nyumbani anakuta watoto wako na njaa, wako na njaa, wako na njaa, anaenda kulala. Watoto wanabakia na njaa. Na yeye alikula nyama choma pale nje, yuko sawa na ugali. Lakini akifika nyumbani, bibi amekaa mchana mzima, amepata kikombe ya aflatoxin maize, ama unga ambayo watu wameni, amepata kasukari kidogo, watoto wamekonda, mbavu zimetokea, lakini yeye anakula nyama choma.
Sad. Sad.
We must change, and that's where we've been in Ukambani. So what we are saying is that we love Kalonzo Musyoka, but our people also need to realize that we need a leader who is also providing and a leader who is electable.
So kwa ufupi unasema kwamba you are taking over from where he has failed kama Kalonzo Musyoka ama nini?
Meaning, mi nilisema hivi, na I told my people of Ukambani, na naomba wale Ukambani mnisikize na wengine wanisikize, ya kwamba if we want to ascend to the presidency of this country, if you want one of your children to ascend, then huyo mtoto ukambani lazima awe ni mtu ambaye anaweza pigiwa kura na watu wa Ukambani na watu ambao sio wa Ukambani.
Naam. Naam.
Kwa sababu mimi Alfred Nganga Mutua, mkinipigia kura zote, Wakamba wote 2.5, 2.8 million voters Ukambani mnipigie kura, nikuwe president. Na nikatae kupata kura ya Wajaluo, ya Wakikuyu, ya Wameru, ya kabila zingine, I cannot be president.
Naam.
Mtakuwa mmenichagua tu kama kingpin wenu, but I cannot lead this country.
Kwa sababu lazima upate support ya Wakenya.
Well, you have and the reality right now is that the only person from Ukambani who can garner votes from other communities apart from Ukambani is Alfred Nganga Mutua.
Is it true kwamba
And that is the reality. So when I say that I want to be president, it's because I know I can get votes from Central Province, I can get votes from the Mount Kenya region, I can get votes from my people of Kisii who love me very much, I can get votes from Malindi, from Mombasa, I can get lots of votes from Luhyaland, I can get votes from Turkana, from Luoland, I can get votes from a lot of people in Nairobi of different tribes who see that this is a person who is not focused on tribe, but focused on ensuring that our lives are better as a people while we are still alive.
Naam. Naam. Naam.
We can make Kenya an America and a Singapore, a Malaysia, tukiwa high. So those are the people who will vote for me. And it's very clear. Na utaona with time, I know people do polls, international people, local people, hata nyinyi watu fanyeni polls. Eventually you'll see that I am more electable than even Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. So we are telling Kenya, we are telling Kamba people, why cling on to a leader who is taking you nowhere, who will not add anything to your lives?
Ni Mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wa Machakos, ambaye anasema ni aje.
And that is the reality.